Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Ndani ya kiwanja kimoja wanaweza kuwa wamilikaji zaidi ya 10. Kama nyumba ina apartment 10 kwenda juu, maana yake inaweza kuwa na wamilikaji 10, lakini katika kiwanja kimoja. Kwa sababu sasa serikali kwa mujibu wa sheria inaruhusu mtu kumiliki nyumba yake na akapata hati sawa na yule aliyepata hati ya kiwanja, hata ukinunua gorofa la juu. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa. Tumezingatia malengo ya sasa ya ujenzi wa viwanda katika upangaji wa master plan hii. Tumezingatia kwamba Dar es Salaam sasa ni jiji la biashara, lakini tumezingatia madhara kadhaa ambayo yamekuwa yanatupata kila mara ya mafuriko, ya kuwaondoa watu na mvua ya kila mara. Jiji hili lazima lipangwe vizuri sasa ili lisimamiwe vizuri. Na baada ya master plan hii kupitishwa, haitaruhusiwa mtu yoyote kufanya maendelezo kinyume cha dira hii au master plan, kwa sababu itakuwa ni sheria. Kila wilaya itapaswa kusimamia sasa, itapaswa kusimamia uendelezaji wa wilaya yake kwa mujibu wa master plan. Wananchi ambao tayari walishajenga, walishaendeleza, hawataondoshwa, hawatavunjiwa nyumba zao, na zoezi la urasimishaji linaendelea, isipokuwa kama unataka kufanya maendeleo mapya katika eneo lako au umetamani kwamba master plan imepandisha hadhi eneo lako, sasa eneo lako linahitaji kujenga majengo ya hadhi zaidi, utakuwa na uwezo wa kuvunja wewe mwenyewe na kuendeleza hicho kinachotakiwa kwa mujibu wa master plan. Serikali haitanyang'anya nyumba ya mtu, haitavunja nyumba ya mtu, wala haitamfukuza mtu. Na uendelezaji si wa serikali. Serikali haitaendeleza, haitajenga majumba, haitafanya lolote. Na kama kuna upanuzi wa barabara kwa mujibu wa master plan, sasa maeneo mengine yatapanuliwa kinyume cha sheria zilizotungwa mwanzo, wananchi watalipwa fidia. Na kama kuna uendelezaji wa mabomba makubwa ya maji ambayo yalikuwa hayakupangwa, ni mapya, kwa utaratibu wa kawaida, kama nyumba itapitiwa na miundombinu kama hiyo ambayo haikuwepo kwa mujibu wa sheria, wananchi watalipwa fidia. Kwa hiyo master plan hii inakuja kuboresha maisha ya wananchi, sio kuwatia umaskini. Ndio maana nasisitiza kwamba wasije wakashangaa watakapita hawa wananchi kwenye kata huko wakaonyesha mambo mapya kabisa yanayotofautiana na maisha yao ya sasa, wakafikiri sasa serikali ya awamu ya 5 inakuja kuwavunjia au kuwaondoa. Hatuji kuwaondoa, ila tunawapa matumaini kwamba mnaweza mkaishi bora zaidi. Ardhi yako ndogo ulio nayo unaweza ukashirikiana na wenzako wa jirani. Sasa ardhi ile ya Dar es Salaam ndogo ambayo zamani ulikuwa umejenga nyumba moja ndogo ya chini, sasa tunaiongeza hadhi kwa sababu sehemu nyingine tumewapa fursa sasa ya kujenga nyumba mbili tatu za juu badala ya nyumba za kutambaa. Kwa hiyo mpango huu umeongeza ardhi hadhi, umeongeza hadhi na thamani ya wamilikaji wa ardhi ya Dar es Salaam kulingana na maendeleo mapya. Kuna watu wataondoshwa, watalipwa fidia. Kuna watu watafanya maendelezo makubwa ambayo zamani kwa master plan iliyopita walikuwa hawaruhusiwi. Lakini master plan hii imetoa fursa kubwa ya kujiendeleza kimapato, kimaendeleo, kiuchumi kwa wananchi wa Dar es Salaam, sio kuwatia umaskini. Kwa hiyo wananchi hawatavunjiwa. Kokote kule watakakokuwa wanatoa maoni, watoe maoni kwa uhuru, wakijua kwamba watakaokuja kuendeleza kwa mujibu wa master plan ni wao wenyewe na kwa wakati wao, lakini katika kipindi cha miaka 20. Penda sisi mpango huu ukamilike mwaka huu. Hii zoezi sasa leo tukikamilisha, watatoa maoni machache hapa, yataingizwa kwenye mpango, tutafanya ratiba, watapita kila kata. Zikishatoa maoni kila kata, halmashauri za wilaya zitapitisha kila wilaya, tutatangaza kwenye gazeti. Tungependa master plan hii ikamilike mwaka huu 2017 ili ikiwezekana 2018 ianze kutumika.